Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza mmoja kati ya watu ambao ni maarufu sana. Huyu ni comedian kutoka kule Kenya, anakwenda kwa jina la Eric Omondi. Eric Omondi bwana, tokea juzi alikuwa anazungumza sana kuhusiana na situation za mziki wa East Africa, hususan mziki huu hapa wa Bongo Flava, na kudai kwamba mziki huu bwana unaelekea kupotea. Alikuwa anadai kwamba Bongo Flava inakufa na sababu ya hayo yote ni kwamba wasanii wa Bongo Flava wamekuwa kama vile wanajikataa, wanakataa game, wanakataa mziki huu wa Bongo Flava na sasa hivi wamezama katika mziki wa mapiano, kitu ambacho wasanii wa Bongo Flava wamekuja juu na kumsema Eric Omondi au kumrekebisha kauli yake ambayo amezungumza hivyo, ambapo Zuchu pamoja na Barnaba Classic wamemrekebisha Eric Omondi kuhusiana na hiyo situation tokea siku ya jana, na imekuwa ni moja kati ya trending topic hapa Tanzania. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba vile vile ni kwamba kuna issue nyingine tena imejitokeza, ambapo bwana hii ya leo tena Eric Omondi amezungumza mengine mapya. Kwa ukiangalia vizuri ni kwamba Eric Omondi bwana anadai kwamba kwa upande huu hapa Afrika Mashariki bwana msanii aliyebaki ni Diamond peke yake, na hii bwana watu wengi sana wameichukua negatively kwa sababu imeonekana kama vile kwa hapa Tanzania bwana wasanii wakubwa ni wengi, kama vile kuna wasanii takriban zaidi ya watatu. Unaweza kusema kwamba kuna Harmonize Konde Boy naye pia anafanya vizuri, na pia vile vile ALIKIBA naye anafanya poa sana. Lakini hii issue ya Eric Omondi kusema kwamba msanii ni Diamond peke yake ni issue ambayo imeonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine Eric Omondi hawakubali hao wasanii wengine waliobaki, yani hamkubali Harmonize na ALIKIBA, ambapo hiyo inaweza ikawa inajidhihirisha pia. Kama unakumbuka vizuri bwana, Harmonize na ALIKIBA walienda kufanya tamasha kule Kenya. Katika kuna tamasha lilikuwa linaitwa Afrovasha, lilifanyika pale mjini Naivasha, Kenya, ambapo ALIKIBA na Harmonize walipata nafasi ya kwenda kuperform, na Eric Omondi alikuwa akicomplain kwamba hata alikuwa na complain mpaka zile posters za matangazo ya tamasha hilo, akidai kwamba inakuwaje wasanii wa Tanzania yani ALIKIBA pamoja na Diamond na Harmonize katika yale matangazo mapicha yanayobandikwaga wamewekwa picha zao kubwa kuliko wasanii wa Kenya. Na pia vile vile akawa na complain tena kiingilio cha show za ALIKIBA na Harmonize kule Kenya ni kikubwa tofauti na wasanii wa Kenya wakiwa na perform kama vile Sauti Sol walikuwa na show at the same date, lakini kiingilio chao kilikuwa kiko chini. So Eric Omondi bwana, watu wamekuwa hawamuelewi kuhusiana na hizo situation ambazo amekuwa akizizungumza kuhusiana na wasanii hao wawili ALIKIBA pamoja na Harmonize. Sasa this time around Eric Omondi bwana amefunguka tena upya live, amedai kwamba Afrika Mashariki msanii ni mmoja tu, Diamond. Kuna post hapa ameiweka mwenyewe Eric Omondi, amesema kwamba East Africa Wizkid filled the Oxygen Arena 3 night in a row, akiwa anamaanisha kwamba Wizkid amejaza ukumbi wa Oxygen Arena ambao uko kule United Kingdom, yani Ulaya kule, usiku mitatu kwa mkupuo. Yani ni kweli kwamba Wizkid alifanya show kule Oxygen Arena, ukumbi mkubwa sana duniani wa mziki ambapo unachukua watu zaidi ya watu 22,000, ambapo Wizkid alijaza ukumbi huo siku ya kwanza, ya pili na ya tatu yake. Yani tiketi zilikuwa sold out na watu walijaa kwa siku tatu mfululizo. And then akasema kwamba and Chris Brown was present, yani Chris Brown pia alikuwepo. Alafu akasema kwamba Burna Boy is winning Grammy every year, yani Burna Boy anashinda Grammy pia kila mwaka. All Kenya is presenting to the African Music Olympics in trial. Anasema hivyo. Alafu akasema kwamba Mio, 14-year old form 2 student who has never left Kenya. The only East African musician I acknowledge is Diamond Platnumz. Yani anasema kwamba msanii pekee ambaye yeye anayemkubali kwa upande wa Afrika Mashariki, yani msanii pekee ambaye anamkubali Afrika Mashariki ni Diamond Platnumz. Let's give credit where it deserved. Chibu really tries. Anasema kwamba tuwape thamani au tuwasifie au tuwakubali watu ambao wanastahili. Chibu anajitahidi. Akaendelea kusema kwamba Sauti Sol are trying but not enough. Akasema kwamba Sauti Sol, yani wale lile kundi la kule Kenya, wanajitahidi lakini haitoshi. Yeah, I said what I said. Nimesema nilichokisema. I'm tired and hungry. Nimechoka na nina njaa. Nimeenda kulala.
Nimeenda kukula, anaenda kula yani, of course hicho ni Kiswahili cha Kikenya kidogo ni cha kubananga bananga, lakini it is what it is. Eric Omondi amezungumza hivyo alivyozungumza kwamba yeye anayamkubali msanii ambaye anajitahidi zaidi hapa Afrika Mashariki ni Diamond pekee. Amewakataa mpaka wasanii kutoka nchini kwao, wale wa Sauti Sol. So hii issue bwana imesambaa sana mitandaoni na page nyingi sana zimepost kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika bwana, kutoka katika official Instagram page ya mchekeshaji maarufu kutoka Kenya Eric Omondi amedai kwamba Afrika Mashariki Diamond Platnumz ndiye msanii peke yake anayemtambua na anayestahili kupewa sifa hizo. Ameandika hivi, ngoja nikusomea hapo kwa Kiswahili fasaha kabisa. Wizkid alijaza arena siku tatu, Chris Brown alikuwepo, Burna Boy anashinda Grammy kila mwaka. Kenya wanaowasilisha kwenye michezo ya Olimpiki ya mziki wa Kiafrika na mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye miaka 14. Akaendelea kusema kwamba mwanamuziki pekee Afrika Mashariki ninayemkubali ni Diamond Platnumz, tumpe sifa pale panapostahili. Chibu anajaribu, Sauti Sol anajaribu, lakini haitoshi. Headline hizo za Eric Omondi mitandaoni zimekuja kufuatia posti yake ya hivi karibuni aliyodai kwamba mapiano imeua mziki wa Bongo Flava kabla ya kujibiwa na baadhi ya wanamuziki kutoka Tanzania akiwemo Zuchu pamoja na Barnaba Classic. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini sio hivyo tu, kuna page nyingine tena hapa imeandika kuhusiana na hiyo situation ambapo wenyewe wameandika kuna of course ukiachana hilo pia vile vile ameongezea tena Eric Omondi na Insta story ambayo inasomeka kwamba Kenyan music are dead asleep, Tanzanians are losing into amapiano, Ugandans stop singing, they don't even try anymore. Akiwa anamaanisha kwamba wasanii wa Kenya wamekufa na wamelala. Wasanii wa Tanzania wanaanza kujipoteza kwenye mapiano. Wasanii wa Uganda hawaimbi kabisa, hata kujaribu hawataki. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ukiachana hilo, pia vile vile hii page nyingine hapa imeandika kuhusiana na hiyo situation ambayo ameizungumza leo tena Eric Omondi. Amesema kwamba bado Eric Omondi anaendelea kupiga kelele katika mziki wa Afrika Mashariki kuwa unaendelea kupotea, huku akitaja Diamond na Sauti Sol ndio watu pekee wanaopeperusha bendera ya Afrika Mashariki. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sasa kuhusiana na hiyo issue. Maana hii ni mara ya pili Eric Omondi anapaza sauti. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana mahaba yanamtesa, hana point yoyote hapo, yani anadai kwamba huyu ni shabiki tu wa Diamond. Kuna mtu hapa anaitwa Z Charles anasema kwamba bwana anatumika, tunajua asituchanganye. Anadai kwamba ni huyu Eric Omondi anatumwa, asituchanganye. Huyu hapa anaitwa Edwin Chopanga anasema kwamba bwana Chawa, huyu ni Chawa Nyemelevu kutoka Kenya, Baba Levo kuwa makini sana. Kuna mwingine anasema kwamba Eddy Kenzo haumjui, huyu anaitwa Mupya Show anasema kwamba mziki wa Uganda, Waganda waimbi kabisa, wame hata kujaribu hawataki, wakati kuna msanii kule Eddy Kenzo anafanya vizuri kutoka Uganda. Lakini ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.